Mkinipeleka bungeni sitocheka na nyani usoni. Sitofanya nini? Sitocheka.
Day 2 News.
We enlighten the dark side.
Mwambie kocha unatupuuza. Tunduru kwanza. Kwa hiyo wana CCM na nyinyi mliochukia, ninawaomba kura zenu tuwashikishe adabu waliowapuuza. Tunduru kwanza, vyama baadaye. Na sisi tupo tayari. Nitawapa mfano mdogo. Pale Nakapanya yuko mama mmoja amechukia kwelikweli, amepata mtihani wa ugonjwa kidogo, anaitwa Zainabu Kalikalanje, kwa diwani wa miaka mingi sana. Akaniambia, mimi Ado, sio kwamba nataka kubutua mpira nje, mimi natoka kwenye chama, na tumempa nafasi anagombea Nakapanya, lakini wana Nakapanya wakatuita wakatuambia, sisi tunaombi, tunataka Nakapanya wasimame ACT peke yao na CCM, ila na Makambale tuachieni sisi CUF na sisi ACT tumewakubalia CUF, tumetoa mgombea wetu na Makambale, tumewaacha wagombee peke yao. Tunduru kwanza, vyama baadaye. Kwa hiyo uchaguzi wa mwaka huu, kama huwezi kuhama chama, baki na chama chako. Kama huwezi kutusaidia kwa hali na mali, tusaidie kuzijua njama za adui upande wa pili. Kama huyawezi hayo, tunakuomba kura yako tarehe 29 mwezi Oktoba. Sitawapigania. Pale juu akasema Ado ni mbunge kabla ya ubunge. Wao, sio mimi. Nikalifungua lile gazeti, wakasema Ado kuna mambo ameyatetea, kuna mambo ameyapigania hata kabla hajawa mbunge, na serikali imetetemeka imeyafanyia kazi. Na mimi nitayataja machache kwa ajili ya muda. Mimi nilifanya ziara kwenye kijiji kinaitwa Magomeni, kipo katika kata ya Majimaji. Nilipofika pale nikakuta kuna shule ya nyasi. Hawa jamani katili kwelikweli, Sheponda. Yaani wanakusanya fedha kwenye mbaazi, kwenye ufuta, kwenye korosho. Mpaka leo kuna vijiji watu wanakaa chini na madarasa ni ya nyasi. Nikachukua picha zake nikawaambia halmashauri, kama zile nyasi hazitoki nitawasheni moto nyinyi wote mtatolewa hapa. Na nikapaza sauti nchi nzima. Ndani ya siku mbili wale jamaa wakapiga moto shule zote za nyasi hapa Tunduru, na wakawapelekea mradi mpya pale, wakapata madarasa mapya. Mradi haukuidhinisha pale katika baraza la madiwani kwa sauti ya Ado Shaibu Ado, madarasa ya kisasa. La pili, wananchi wanaonewa wakaniambia, Ado, serikali imeanzisha hii mambo ya anwani za makazi, vibao vyote hivi amevitengeneza mtu anaitwa Mrami, jirani yetu tu hapo ng'ambo ya pili, lakini serikali inamdhulumu na Mrami anataka kufa, yuko hospitali Anga. Mimi nikiwa Songea nikamtembelea Mlami, akanipa nyaraka zote kwamba serikali imemdhulumu fedha zake. Nilipopata ushahidi nikaunguruma pale halmashauri, wakatetemeka, wakampigia Mrami, wakamwingizia fedha zake. Mimi nikafikisha barua mpaka kwa Nape Moses Nnauye, Mrami akalipwa fedha zake. Michango ya Mwenge imeondoka Tunduru. Pia halmashauri tunataka michango ya Mwenge isimame kwa walimu, wakatupuuza. Nikaanzisha vita kali sana. Ukirudia tena kuwasumbua walimu, sisi tunakusanya ushahidi kwenye kila kikao hapa halmashauri mnachokaa kupanga kuwaibia Wanatunduru. Wako Wanatunduru wema ambao wanatufikishia taarifa. Tutakomana nyinyi bampa tu bampa, hakuna kulala mpaka kieleweke. Majuzi nilikwenda kwenye kijiji cha Mkoela, wanakijiji wakaniambia shule yetu ni ya mkoloni, ina vichuguu mpaka ndani. Yaani mule kwenye madarasa kuna vichuguu, wanashindwa kuweka hata sakafu. Nikanguruma, nikakusanya na ushahidi. Wale jamaa upesi upesi wanasema tayari tunazo fedha tumezitenga kwa ajili ya ujenzi wa madarasa mapya pale Mkoela. Ningeweza kuyataja mambo mengi ambayo nikikohoa tu jamaa wanatetemeka pale halmashauri na wanayafanyia kazi. Hivi ninavyofanya hapa ndivyo nitavyofanya mkinipeleka bungeni. Sitocheka na nyani usoni. Sitofanya nini? Sitocheka na nyani usoni. Kama kutolewa bungeni, bora nitolewe, lakini nitapigania wana Tunduru. La mwisho, nakumbushwa muda umeisha. Mambo gani yatakuwa ni kipaumbele kwangu? Nitayataja upesi upesi. La kwanza, ukitaka kumkomboa mwana Tunduru, mkomboe kwenye kilimo. Wanatunduru wengi ni wakulima, na msimamo wangu mimi, mfumo wa stakabadhi ghalani umeshindwa kumkomboa Mtanzania. Walituambia stakabadhi ghalani italeta bei nzuri ya mazao. Nyinyi ni mashahidi, stakabadhi ghalani imeleta bei nzuri ya mazao. Walituambia stakabadhi ghalani italeta pembejeo tena bure. Mimi nawauliza, mnapata pembejeo za uhakika? Hazifiki za kutosha, na hizo ndogo zinazofika fedha wanakula wajanja wachache kwa kuuza salfa za wakulima. Ukweli lazima useme. Unastahili kupata mifuko 10, wao wanakupa mifuko 5, na kwa kushitakia hakuna. Wanajua wazee wa Tunduru hawana mtetezi atayewapigania. Mimi ninawaahidi nitawapigania, kwa sababu mfumo wa stakabadhi ghalani umeshindwa. Tunachotaka sisi, tunataka ukichukua mbaazi zangu, ukichukua korosho zangu, ukichukua mazao yangu, nilipe papo kwa papo, nilipe nisepe. Hapa Tunduru tembo ana thamani kuliko binadamu. Haya tutayasimamia. Huwa wanatupigia kura, Lakini hatutangazwi, au sio? Uongo kweli? Uongo kweli? Sisi wanatugeuza geuza kama chapati. Ninawahakikishia shahidi yangu Mwenyezi Mungu, niko tayari kufa mbele ya mtutu wa bunduki, nitayaongoza mimi mwenyewe. Ado Shaibu Ado. Mwaka huu ni fainali, afe kipa afe beki, lazima mpira uende wavuni. Sasa nawauliza, nawaomba kura zenu, mtanichagua? Waandishi wachukue, wanasema mmenisikia, mikono juu. Haya.
Day 2 News.
We enlighten the dark side.